OFM Operation Fichua Maovu inakwambia Dar es Salaam ni noma sana. Mwanamke mmoja aliyedaiwa kuwa ni mke wa mtu ambaye jina lake alikufahamika kwa mara moja, OFM ilimnasa live akichepuka ndani ya gari. Ilikuwa majira ya saa sita sita hivi za usiku, viwanja maarufu vya makahaba pande za Upanga, Jolly's Club. Awali chanzo chetu kinachofanya biashara ya kuuza chips katika eneo hilo kilimpigia simu mmoja wa makamanda wa OFM na kudai kuwa mwanamke huyo amekuwa akifika katika eneo lile kwa lengo la kujiuza, na mara nyingi huwa anafanya mapenzi ndani ya magari ya wanaume wanaofika katika eneo lile. Swali la kwanza sisi kukiuliza chanzo chetu, je, mlijuaje kuwa ni mke wa mtu? Ambapo chanzo chetu kilitujibu kuwa walisikia wanawake wenzao wanaokwenda kununua chips katika eneo lile mara nyingi huwa wakimjadili na kuonesha kulalamika kwao kwamba anaiacha familia yake na kwenda katika eneo lile ambapo alistahili kutulia nyumbani na mume wake na watoto wake, lakini anakuja kuwabanabana katika biashara zao. Ndipo makamanda wa OFM wakajipanga kikamilifu na kutinga eneo la tukio majira ya saa sita sita hivi, dakika chache tu baada ya makamanda OFM kufika katika eneo lile, wakiwa kwenye usafiri wa bodaboda waliona gari moja likiondoka, likabaki gari moja. Ghafla alishuka mwanamke akiwa amevaa kigauni kifupi na kukimbia kujificha kwenye uchochoro. Akaliacha gari alilokuwa amelipanda likaondoka kwa spidi ya ajabu. Kufuatia mazingira hayo, paparazi wetu alifanikiwa kumpiga picha ambazo unaendelea kuzishuhudia hapa hapa kupitia online. Mwanamke huyo aliyekuwa akikimbilia gizani huku akijitahidi sana kuificha sura yake na kutimua mbio baada ya kubaini kuwa wamevamiwa. Tunaambiwa kuwa biashara ya uchangudoa katika jiji la Dar es Salaam inaendelea kushamiri na kushika biashara ya uchangudoa. Tunaambiwa kuwa biashara ya uchangudoa katika jiji la Dar es Salaam inaendelea kushamiri na kushika kasi kila siku licha ya jitihada kubwa zinazofanywa na viongozi kuitokomeza, ambapo wengi wanaofanya biashara hiyo wanalalamika kuwa maisha ni magumu, ingawaje hatuamini kama kuna ukweli katika hili. Mimi kazi yangu ni kukuletea yale yote yanayojiri. Naitwa Kelvin Shayo, endelea kufuatilia Global TV Online kwa haya na mengine mengi zaidi. Endelea pia kuenjoy speed ya 4G internet kasi zaidi kutokea Vodacom. Bye bye kwa sasa.